Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ikiwa siku ya leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 na siku ni siku ya Jumanne. Siku ya leo basi tutakwenda kukuletea uchambuzi wa magazeti ya michezo ambayo yameweza kutrendi katika nchi ya Tanzania. Tukienda kuanzia na gazeti la Sports Extra siku ya leo lina vichwa vya habari vinavyosema hivi. Tukianzia kwa juu kabisa, wameweza kuweka msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ukionyesha vilabu vinne ambavyo vinaongoza. Simba ndio ana pointi 13, anafuatia Yanga mwenye pointi 13, anakuja Namungo mwenye pointi 11, Azam nafasi ya 4 akiwa na alama 11. Kwa chini kabisa katika gazeti hili la Sports Extra lina kichwa cha habari kinachosema hivi: vigogo wawili Yanga waongeza nguvu Sudani, waondoka na mpishi maalum, vyakula, maji ya kunywa. Hapa akizungumzia mchezo wa Yanga wa marejeano. Kwa hiyo tayari Yanga wameshatuma watu wawili waelekee kule Sudani kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal, ambapo ikumbuke mchezo huu utachezwa siku ya Jumapili tarehe 16. Lakini pembeni ya taarifa hii kuna taarifa inasema hivi: Nabi Kaze wajifungia kuandaa silaha mpya kuiua Al Hilal. Kwa hiyo kwa upande mwingine vile vile makocha nao tayari wameshaanza kusoma mbinu kwa ajili ya kuimaliza Al Hilal kule nchini Sudani. Lakini kwa chini kuna taarifa inayosema hivi: Msimbazi hapa, baada ya kuwachapa wa Angola, Simba yaanika siri tatu, Mgunda anza kupiga hesabu makundi kafu, Firi ndiye baba lao. Hapa akimaanisha kwamba Simba mara baada ya kuwafunga Primeiro de Agosto kwa sasa wameanza kujiandaa kwa ajili ya kuingia makundi. Mgunda naye pia aonyesha umwamba huko katika michuano mikubwa ya kimataifa. Lakini pembeni mwa taarifa hii kuna taarifa inayosema hivi, wameweza kumweka Ahmed Ali meneja wa kikosi cha Simba, kisha akaandika hivi: ili kuifunga Al Hilal, Simba yaipa somo Yanga, wakimaanisha kwamba mara baada ya kurejea nchini Tanzania, Ahmed Ali kuna maneno aliweza kufunguka mbinu ambazo wametumia kuwafunga wa Angola, na ameweza kuambia Yanga waige mbinu zao. Kwa chini ya taarifa hii kuna picha inamuonyesha Faisali, kisha wakaandika hivi: kocha Mkongo afichua makosa ya Nabi Yanga, ampa mbinu nzito za kutoboa. Kuna kocha Mkongo hapa ameweza kumpa mbinu kocha wa Kikongo mwenzake, kwa sababu ikumbukwe Yanga wanakwenda kukutana na kocha Ibenge ambaye ni Mkongo. Kwa hiyo kwa taarifa za ndani kabisa ni kwamba Mwinyi Zahera ameweza kumpa mbinu kocha Nabi kwa ajili ya kwenda kummaliza kule katika nchi ya Sudani. Hilo ni gazeti la Sports Extra. Lakini tukirudi katika gazeti la Mwana Sports kuna taarifa za habari zinazosema hivi. Cha kwanza, wameweza kumchora mwamba Lusaka Clatous Chama, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kiwango bora sana katika mchezo wa Simba dhidi ya Primeiro de Agosto. Kisha wakaandika hivi: huyu Chama ana balaa. Kisha wakaandika hivi: mechi ijayo CAF Simba vs Agosto Jumapili Oktoba 16 kwa Mkapa. Alafu kwa pembeni kidogo wakaweza kuweka fedha milioni 397. Kwa mujibu wa mtandao wa thamani za wachezaji, Chama thamani yake ni shilingi milioni 397 mamilioni, wakimaanisha kwamba Chama kwa sasa ni mchezaji ambaye ana thamani. Ukitaka kumpata Chama lazima utoe fedha hizo. Kwa chini huko akaandika rekodi zake za shtua Afrika, Mgunda asema ndiyo kwanza Simba bado hajafikia kile kiwango anachokitaka yeye. Kwa hiyo kwa upande mwingine Chama rekodi zake zimeweza kushtua Afrika. Kwa chini kidogo kuna taarifa inayosema hivi: Yanga yaja na gia mpya, Nabi arudisha mastaa wote gym, Ibenge kukimbizwa dakika 90, mechi ijayo Al Hilal vs Yanga Jumapili 16 nchini Sudani. Hiyo ni taarifa ya Yanga nao pia, kwa sababu siku ya jana tumeweza kuishuhudia Yanga imeweza kuingia gym kuanza kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa siku ya Jumapili dhidi ya Al Hilal. Lakini katika upande wa medani za kimataifa kuna taarifa inayosema hivi: UEFA leo Jumanne kuna mechi kubwa AC Milan dhidi ya Chelsea saa 4 kamili usiku katika dimba la San Siro kule Italia. Lakini kwa chini kabisa hapa kuna habari wameweza kuweka wachezaji wa Arsenal, kisha wakaandika hivi: Arsenal hatamu sana, kiwango kilichoonyeshwa na Arsenal katika mechi ya Liverpool basi kimeweza kuwashitua watu wengi sana. Arsenal sasa imekuwa ni moto wa kuotea mbali. Hayo ndio magazeti mawili, tukianzia gazeti la Sports Extra pamoja na Mwana Sports, ambapo vichwa vya habari kama hivyo vimeweza kutrend, na unaweza kujipatia nakala yako siku ya leo popote pale magazeti hayo yanapouzwa, uweze kusoma zaidi kwa kina vya kuhusiana na taarifa hii. Nenda neno la comment ka comment kuhusiana na taarifa hii za magazeti, ni maoni yako, na kama unapenda Top 5 Media, hebu Google like hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.